Mwenge huo unawasili. Soma taarifa tafadhali, soma taarifa tafadhali, soma taarifa tafadhali. Twende, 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 twende.
Taarifa ya ujenzi wa zahanati ya Masigati kwa kiongozi wa mbio za mwenge maalum wa uhuru ndugu Luteni Josephine Paul Mwampashe tarehe 24 mwezi wa 7 2021. Jina la mradi: ujenzi wa zahanati ya Masigati. Mahali ni kitongoji cha Masigati. Kitongoji cha Masigati kipo umbali wa kilomita 12 kutoka hospitali ya wilaya ya Manyoni. Mradi huu ulianzishwa kwa nguvu za wananchi mwaka 2018 na serikali kuu ilitoa fedha mwezi Machi 2021 kwa ajili ya umaliziaji. Gharama za mradi. Gharama za mradi zinajumuisha michango ifuatayo: nguvu za wananchi na ushuru wa shamba la korosho kiasi cha shilingi milioni 20, halmashauri ya wilaya milioni 2,400,000, serikali kuu milioni 50, hivyo kufanya jumla kuu kuwa milioni 72,400,000.
Kama jinsi taarifa ulivyoona, ni kweli kulikuwa kuna adha kubwa, hususan kina mama na watoto kuwepo na kituo cha afya au zahanati. Baada ya kuona kupata zile ada na ushuru wa shamba, baada ya kuanzisha shamba kubwa la pamoja la korosho kwa kijiji hichi, wananchi waliamua kuanzisha mradi huu wa zahanati ili kuokoa kina mama wajawazito kama unavyoona kilomita 12 kutoka mpaka kwenda hospitali ya wilaya. Lakini sambamba na hivyo, serikali ikaona juhudi tulizozifanya sisi wana Manyoni hususan wana Masigati na kuweza kutuongezea milioni 50 mpaka unaona hivi mradi umekamilika kama asilimia 95, uliobaki ni asilimia ndogo sana, ili kina mama hapa waanze kupata huduma hiyo na watoto pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa maelezo hayo, ndugu kiongozi, ninakuomba ili uweze kwenda kukagua na baadaye uweze kutokea jiwe la msingi kwenye zahanati yetu ya Masigati. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Wewe
Mwenge wa Uhuru safi!
safi,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye!
wewe,
Maendeleo oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru uko hapa katika kituo cha afya ambacho kilianza kujenga kwa njia ya kutumia nguvu ya wananchi. Tuwapongeze sana wananchi wa eneo hili
makofi mengi sana, asante.
kwa kuona umuhimu wa kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya, kwa sababu huduma hii ilikuwa inapatikana mbali. Tumesomewa hapa kilomita 12 ndio huduma ilikuwa inapatikana ya zahanati, lakini wananchi mkaanza wenyewe kwa nguvu yenu, lakini pia serikali ikaona jitihada mlizozifanya ikaongeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zahanati hii inakamilika na kuanza kutoa huduma. Na Mwenge wa Uhuru leo umekuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, kwa sababu bado zahanati haijakamilika, lakini ni matumaini kwamba zahanati hii itakamilika kwa wakati kwa kutumia hizi nguvu za wananchi, lakini pia serikali kwa namna yake itaona ni namna gani itamalizia zahanati hii ili tupate hii huduma hapa karibu, ambayo ni huduma muhimu. Na tumekagua ujenzi ulipofikia, lakini pia tulirudi kwenye nyaraka kuangalia ile fedha yetu sisi wananchi tuliotoa, nguvu kazi tuliotoa, lakini pia na fedha iliyoletwa kutoka serikali kuu, tukaiangalia kuona kama ilisimamiwa vizuri kutekeleza mradi mpaka hapo ulipofikia. Lakini mradi umesimamiwa vizuri mpaka hapo ulipofikia,
Makofi mengi sana, asante.
gharama inaendana na mradi. Basi kutokana na hilo, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kupisha
Vigelegele watu wa Masigati,
kwa ajili ya kupisha umaliziaji wa zahanati hii. Mwenge wa Uhuru oye!
wewe safi,
Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.
makofi mengi sana, bariki sana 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 sana. Anafungua namna hiyo jiwe la msingi, makofi na vigelegele.
Wa zahanati ya kitongoji cha Masigati limewekwa na Luteni Josephine Paul Mwambashi.
Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa leo tarehe 24 mwezi wa 7 2021.
Makofi.